Karibuni katika darasa letu siku hii ya leo. Nitakwenda kufanyia makeup kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, jambo la kwanza gusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Nitaanza kuchana nyusi zangu kama hivi ambavyo unaona. Baada ya kuchana nyusi yangu, sasa kitendo ambacho kitakachofuata nitakwenda kuchora wanja. Wanja nitatumia wanja wa gel kwa sababu nyusi zangu siku hii ya leo sijatinda. Kwa hiyo kama sijatinda nyusi, nitatumia wanja wa gel ambao utafanya nyusi yangu ilale zisisimame simame ovyo. Yes. Kwa baada ya hapo nitachora wanja wangu vizuri. Nitachora sehemu zote mbili. Natumia rangi ya brown kwa sababu makeup natamani kuifanya ni moja kati ya makeup ambayo inatakiwa iwe nude, iwe nude makeup. Yes. Kwa hiyo nude makeup lazima utumie vitu ambavyo vitakuwa ni nude. Lakini kama ningekuwa nataka ionekane kawaida, ningetumia hata wanja mweusi, lakini wanja wa brown kwa sasa ni the best kwangu mimi. Yeah. Kwa nitachora wanja wangu vizuri. Kisha nitachora sehemu zote mbili, nitachukua concealer ambayo itanisaidia mimi makeup yangu au wanja wangu kunyooka vizuri. Nitatumia concealer kunyoosha upande wa chini kama hivi ambavyo nitakuonyesha. Ya, kwa wale ambao mnahitaji vifaa vya makeup, tunauza vifaa original kabisa vya makeup, tupo Tegeta Tanzania. Nitachora upande wa chini kwa kunyoosha mstari vizuri. Nitanyoosha mstari wangu kama hivi ambavyo unaona. Kwa baada ya kunyoosha mstari wangu huu, nitanyoosha na mstari mwingine ambao unaona wanja wangu umeshaanza kuonekana. Nitanyoosha na wanja huu mwingine. Baada ya hapo nitaendelea na step ambayo inafuata. Yes. Kwa baada ya kunyoosha nitakuja nitachora tena concealer upande wa juu kama hivi ambavyo unaona. Kama unataka wanja wako uwe mdogo, utachora wanja mdogo. Kama unataka wanja mpana, utachora wanja mpana. Lakini kwa ushauri, wanja wa makeup usichore wanja mkubwa sana wala mdogo sana. Chora wanja wa wastani, wanja ambao unaendana na sura yako. Ya, kama ndo unahitaji vifaa vya makeup, tunauza vifaa original vya makeup, tupo Tegeta Tanzania. Seti hii ninayotumia hapa mpaka kukamilisha uso wangu, nitatumia seti ya 200,000, seti ambayo unaweza kumhudumia mtu wa rangi yoyote, awe ni mtu mweupe, mtu mweusi au mtu wa saizi ya kati. Kwa tunawakaribisha sana kwa wale ambao mnahitaji vifaa. Kama ndo una saluni unaanza makeup, yes, kwa vifaa hivi ni vizuri kwa ajili yako. Au kama hata ndo new member, labda mwanafunzi unajifunza makeup, karibu jipatie vifaa vyako ambavyo ni vifaa vya rangi zote kabisa, ambavyo unaweza kumhudumia mtu wa rangi yeyote kabisa, awe ni mtu mweupe au hata mtu mweusi. Yes. Kwa baada ya hapo nitachora eyeshadow yangu kama hiyo ambayo unaiona. Nitapaka eyeshadow nyingine upande wa juu kwa kutumia kidole changu. Ya, kuna rangi zingine nikishika na mkono naona kama zinashika zaidi kuliko hata nikitumia brush kama hiyo unayoiona. Nitapaka na jicho jingine the same. Pembeni huko nitaweka rangi tu ya black kawaida kama ambavyo nimekuwa nikiwafundisha. Yes, kwa baada ya hapo nitakwenda kusafisha uso wangu ukae vizuri, kisha nitaanza kuweka makeup yangu, primer, foundation na vitu vingine kabisa. Kwa hiyo makeup, ili upate makeup nzuri, make sure unafanya makeup hatua kwa hatua. Yeah. Kwa baada ya hapo, pembeni nimekwambia nitaweka rangi ambayo ni black. Kama unataka ijae sana pia unaweza ukaijaza, if you don't like pia. So lazima kuweka rangi ya black kama mimi. Usoni kutajisafisha uso wangu, kisha nitaendelea na step ambayo inafuata. Nitachana nyusi zangu kama hivi ambavyo unaona, natumia tu mascara kawaida. Yeah. Nitachana vizuri nyusi zangu. Baada hapo nitapaka fix. Hii itasaidia makeup yangu, inalinda ngozi, pia makeup yangu itakaa vizuri. Nitasambaza makeup fix yangu, ni spray tu, kisha nitaanza kupaka foundation.
Foundation zetu ni original kabisa, zinakupa rangi moja. Leo nitatumia True Match Foundation, lakini kwa wale ambao utachukua seti hii utapata foundation za rangi tatu: foundation nyeupe, nyeusi na ya saizi ya kati. Nitakupatia True Match, Superstay pamoja na Fenty. Ni moja kati ya foundation nzuri ambazo huwa tunatumia na zinakupa muonekano mzuri. Kwa kama una saluni, karibu sana kwa mahitaji ya vifaa vya makeup, vifaa original, vifaa vinavyokupa muonekano mzuri. Makeup ni product nzuri, usitegemee kwamba utatumia product za kawaida afu upate muonekano ambao ni classic. Hapana, kuna kitu kama hicho. Sambaza foundation yangu vizuri uso mzima. Baada ya hapo nitakwenda kwenye ile step ambayo itakayofuata. Sambaza, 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 blend, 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 blend it well. Yes. Tasambaza vizuri foundation yangu, kisha nitaendelea na step ambayo inafuata. Kwa baada ya foundation siku ya leo nitakwenda kupaka poda yangu. Na usipake foundation nyingi sana. Foundation zetu ukika kidogo tu zinakolea usoni, kama una madoa yanazibika. Yeah. Kwa baada hapo nitakwenda kupaka poda yangu kama hii ambayo unaona. Nitapaka poda uso mzima. Pia usikose kutufollow Instagram, tunatumia Farida Makeup Artist. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza urembo, sisi tupo Tegeta Tanzania, na mafunzo yetu ni ya uhakika. Watu wengi sana wamejiajiri na wameweza kupitia mafunzo yetu. Kwa baada hapo nitapaka banana powder. Baada ya banana powder nitafuata step ambayo inafuata. Nitapaka banana vizuri kabisa. Yeah. Kwa baada ya kupaka banana sasa nitakwenda kupaka lipstick yangu mdomoni. Wakati napaka lipstick yangu, banana yangu inazidi kujiseti. Nikwambia nitafanya nude makeup, kwa hiyo hata lipstick nitapaka nude. Nitapaka wanja wangu wa brown upande pembeni, kisha nitaendelea na upande wa katikati. Nitapaka tu nani nzima, lips nzima. Katikati hapa nitaweka foundation ni nyeupe. Nitumia foundation nyeupe pamoja na wanja brown. Hii hapo ya Fenty. Nimeweka kidogo tu upande wa katikati hapo. Yeah. Kwa hiyo lazima utumie lipstick. Unaweza kutumia foundation na lipstick yako ikawa nude vizuri kabisa na ya kuvutia. Yeah. As you can see. Kwa nita blend, blend, blend banana powder yangu ili kwenda kuonyesha ule muonekano ambao utakuwa ni wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope utakuwa umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Kama una swali naomba uniandikie katika sehemu ya comment. Kama una chochote basi niandikie katika sehemu ya comment. Kama kuna makeup zaidi unatamani kujifunza, pia unaweza kuendelea kuniambia. Kwa wale ambao wanahitaji kujiunga na group letu la WhatsApp, utalipia shilingi 12,000 tu. Utajifunza makeup na kilemba. Nakaribisha sana sana sana. Wale mnahitaji kujifunza live, ada 300,000 kwa muda wa miezi 3. Utajifunza kupamba maharusi, kufanya makeup za aina zote. As you can see, leo nipo katika muonekano wa nude makeup, muonekano ambao ni rangi moja kuanzia mikononi mpaka katika uso wangu. Niseme asante na kwaherini.